TFF TV niko hapa na rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania Wallace Karia, naye alikuja kushuhudia jinsi michezo hii ya RCL inavyokwenda hapa katika uwanja wa TPC Limpopo. Rais, ligi imeanza leo hatua ya fainali. Ipi ni kauli yako kwa timu shiriki, lakini kwa wahusika wote ambao wanahusika na shindano hili?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia tuwashukuru uongozi wa kiwanda cha sukari cha TPC kwa kuweza kutupatia uwanja, lakini pia na huduma nyingine ambazo wanatupatia kwa watendaji wetu wa ligi hii. Wito wangu ni kwamba vilabu vyote vilivyokuja kushiriki mashindano haya vihakikishe kwamba vinafuata taratibu. Sisi kama shirikisho tumejipanga kuhakikisha kwamba anayestahili ndio aweze kupata ushindi. Kwa hiyo ni vizuri tu, lakini pia niwaombe wakazi wa mji wa Moshi, hasa eneo hili la TPC, waweze kujitokeza kwa wingi timu zinapocheza, lakini pia na viongozi wa vilabu mbalimbali waje waweze kuangalia na makocha vipaji ambavyo vipo. Sisi TFF pia kuna timu yetu inaangalia wachezaji ambao tunaweza tukaona kwamba wanaweza wakatumika katika timu zetu za taifa.
Rais, umeweza kushuhudia michezo yote miwili ambayo imechezeka hapa kwa siku ya leo. Ni ipi tathmini yako katika michezo hii yote miwili ambayo umeweza kuishuhudia?
Ushindani ni mkubwa, timu zimejitayarisha. Kitu kikubwa tu ni kwamba wafuate taratibu na kanuni, lakini pia wakazi wa eneo hili wategemee burudani kwa sababu timu zote zimejitayarisha.
Nikushukuru sana Rais na nikutakie majukumu mema.
Asante sana.
Mtazamaji, bado tuko hapa katika viwanja vya TPC hapa mkoani Kilimanjaro tukiendelea kushuhudia michezo kadha wa kadha ambayo inaendelea hapa katika uwanja huu. Tukumbuke hii ni RCL 2022.